Kama ningejua naolewa na huyu mtu na anikata hii jicho namna hiyo na mkono kama hii yenyewe nilikuwa sina mkono wa kujitafutia, singeolewa. Niliambiwa nakupenda. Na niliambiwa nakupenda, na mimi nikasema nakupenda. Ujinga ikakuwa ujinga wapi? Hapo. Sasa ndio unaona niko na maalama, niko na machinda. Sasa siwezi kaenda kibarua hata kwa mtu. Mkono ilikuwa mikono miwili ya kulima. Miguu nilikuwa nabeba hata migongo, mgongo nikabeba hata mizigo. Sasa siwezi.
Maisha kabla ya ndoa yalikuwa vipi?
Mbele ya hii itokee hii, tulikuwa tunakunywa na gilasi moja ya chai. Kaupendo kalikuwa kazuri sana, lakini alipinduka baadaye. Mtu akuonyeshangi baya saa ile ambao uko kwenu. Ukiwa unatoka kwenu, unafuata mtu mpaka mnaenda kwao, mnakaa miaka 2, 3, 4, hapo ndio ubaya anaanza pole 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 mpaka mwisho inakuwa mbaya. Akaanza kuvuta bangi, kukunywa chang'aa, kukula ile miraa kali kali ile mbaya mbaya, iko miraa ile ambayo sio mzuri sana. Na hata mimi nilianza kelele. Wamama ndio hiyo kelele. Sio mimi peke yangu, mwanamke ndio kale kelele kanatokanga. Kama unapigwa na unapigwa bure, kelele iko kubwa sana, ni vile huna nguvu ya kumpiga. Ndio shida ilianzia hapo.
Mama Rosana, siku hiyo ya tukio kutokea, bwana kuja kukukatakata, ilikuwaje?
Kwenda kliniki kupeleka mtoto kudungwa sindano, alikuwa anafikia nitakuja masaa, kunaona vile watu wanakuanga wengi. Kliniki wa mama wanakuanga wengi na watoto. Kwenda vile nilienda kliniki huko nikaenda nikakuta hakuna watu we.
Watu wengi.
Ni mtoto akadungwa sindano. Nikarudi kitu saa 6 hivi. Saa 7 hivi nikakuwa napika nyumbani. Nikamkuta akona kasichana ka form 4 kwa kitanda yangu. Si lazima mtu aongee ukweli. Hapo ndio hii vita ilitokea hii ya kukatakatwa hii. Uone, kamuuliza kwa nini unalala kwa kitanda yangu na niko na katoto kandogo. Akaondoka Simile, wakaondokanga Simile wote. Msichana akaondoka akatoka akaenda, tukabaki na mzee, akaondoka akaketi hapo. Mimi naye nikaweka mtoto chini, simweki kwa kitanda. Nikamweka chini. Chini ya, siwezi kalalisha mtoto kwa kitanda. Nyumba kitanda inalalwa na mtu mwingine hapana. Okay, nikaanza kuweka kwanza nje. Taenda kwetu, ulinitoa shule, anga nini? Maneno mengi, ile natoa sauti. Alisimama kwa mlango hapa akaniambia, wewe unasema ile siku utaenda, kuliko utoke hapo uende kwenu, itakuharibu sura. Unaweza enda olewa na mwanaume mwingine. Akasimama akaniambia, akaondoka pole pole. Mimi naketi na mtoto. Ai, bwanangu Saidi alikuja, alifungua mlango. Kufungua mlango mimi nikaondoa hii mkono juu. Hii mkono Alifungua mlango na ile tuchumari.
Ulimfungulia wewe?
Sikusikia hii akifungua. Sasa ile nilisikia ni kunifungulia kwa mlangeti ndio niondoe mkono juu. Kasikia baridi kwa sababu nasikia na mtoto ako chini ya mkono. Nikaondoa saa ile ananifungua hivi, nikaondoa mkono juu, nikafunga tochi. Kwa sababu tochi inanimulika, nikafunga tochi, nikauliza swali. Hey, ni nani nifungua kwa mlangeti na aniambie nifungue mlango? Akauliza mjinga, unauliza swali? Si ni mimi. Nilikwambia nitakuwa najua tuende pamoja. Ai, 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 kusikia ni yeye. Nikaanza oi. Alikatia panga kutoka hapa mpaka hapa. Sasa hata ukipiga hivi huwezi kuangalia hivi, lipinduka hivi. Kupinduka hivi alikatia hapa. Akitaka kukata two eyes jicho ngapi? Panga ikaingia mpaka hapa. Si unaona panga inaingia kweli? Kupinduka hivi kulalisha hapo chini, alikatia hapa akitaka kukata wapi?
Kwa shingo.
Sasa saa hiyo kukatakatwa akakata tena panga ingine hapa, akakata ndio hii mguu, ndio hii panga. Nikaanza kulia.
Ilichukua muda gani majirani kuja kufika?
Majirani kuja, ile ndio nilipiga. Mzee naye alikimbia mbio mbio kwa sababu aliona atashikwa. Alienda akajiweka nini? Kamba. Akajiweka kamba kwa muti inaitwa mkandamia. Kandania, mnajua kandania?
Kadamia.
Kandamia. Ile inauzangwa inatoanga mafuta. Alijiweka kamba akakufa.
Kipindi unapitia haya yote, safari yako ya uponyaji ilianzaje? Kupona kimwili hadi kihisia?
Uponyaji wangu ni Yesu alisimama na mimi na akaniponyesha. Pili nilitolewa hata kwa watu walikuwa wakishangaa, huyu mama alikatakatwa namna hii kweli atakuwa mtu tena?
Unaweza kumwambia kitu gani mwanamke ambaye leo hii anapitia ukatili katika ndoa kama jinsi ulivyopitia?
Kama anaheshimu bwana yake, si ni kweli? Na bwana yake anakuja akiwa serious kama ule. Ni akuwe mpole pole pole, aondoke pole na asimuonyeshe na asimwambie, kwa sababu ukimwambia chingo utakatwa. Lakini ukiondoka pole pole bila kuongea, Ujifunike na ufise kabisa, uonyeshane kama una shughuli ya kwenda, uko sawa. Ondoka, enda muache bwanako hapo, enda kwenu. Ni sawa? Na wazazi wako nao wakienda wakimpungusha, tafuta pahali ingine ya kukaa. Tafadhali ukae hata bila kuolewa, ukae kwa wazazi wako au ukae pahali au Mungu akupee kazi yako ufanye, kuliko mtu akuolee na ukate shingo na uwawe au uwekwe maalama kama uwekwe kiwete kama mimi sijiwezi saa hii, nakuwa kiwete.
Ni kitu gani ambacho unaona labda laiti ungalijua ungekifanya kwa njia nzuri ambayo unaona ingekuwa bora zaidi katika maisha yako?
Ningefanya hivi, wale tulikuwa saizi moja na tulikuwa shule, walisoma wakamaliza, sahii walipata hata madigrii, walipata kazi ya maana. Lakini mimi niliambia I love you, na mimi nikasema oh, I also me I love you. Kwa upendo wako, nakupenda. Hata mimi nakupenda. Napendanga upendo haraka. Kama ningejua ningekaa kwetu, nikasema akikuja hata kama ako na, hata kama ni pesa, hata kama ni nini ako naye, upendo nikasema hakuna upendo hapo. Ningemwambia wacha tu nimalize shule alafu ndio urudi tukue pamoja, ingekuwa sawa. Lakini kwa sababu huwa najua, niliambiwa nakupenda.
Leo unapoangalia kitabu cha maisha yako, ni kitu gani ambacho ungependa dunia ijue, dunia ifahamu kuhusu ukatili katika ndoa?
Ile ningependa kusema ni wachichana mama wote ule ako anaolewa au msichana ule ambao bado hayaolewa, masomo namba one, msichana ule hayaolewa aendelee na masomo, amalize juu na apate kazi. Mungu amsaidie, hapo atapata makao. Makao yatakuja, yakikuja hapo baadaye ako sawa, maisha yake ataishi maisha mazuri. Lakini akisema ati ni kuolewa saa haraka haraka, atupe shule, atupe masomo, hakuna hiyo. Unaenda kukula taabu, nikikula kama ile nilikula, kama hii nakula hata saa hii, si ni kweli? Kama ningeendelea masomo, si saa hii ningekuwa na kazi, si saa hii ningekuwa mzuri, ningekuwa nateseka kama hii saa hii naomba. Na wamama wale wako na wazee, wale wako na wazee wao, unaona mwanaume anakuja na kupiga pu pu, we sio umbwa, sio umbwa upiga pigwe, hapana. We sio ulimfuata vizuri, ulikuwa mzuri, si sawa? Sio saa hii unakaa naye unakaa naye unakaa naye, ndiye anajiona uko sawa, yuko sawa, anaanza kukupika kama umbwa. Hapana mama, ondoka pole pole, usiongee, ondoka, muache yeye hapo.